Ajali imetokea Dar es Salaam na kuwa wanafunzi wawili wa UDSM ama chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ajali hiyo imehusisha gari la kubebea wagonjwa ambulance likigongana uso kwa uso na gari la kubebea mizigo ama maarufu kama Fuso. Gari hiyo ya kubebea wagonjwa ilikuwa ikitokea katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo iliweza kubeba mwanafunzi ambaye alikuwa ni mjamzito, alikuwa katika harakati za kuweza kujifungua, lakini pia iliweza kuwa imebeba pia mwanafunzi mwingine ambaye alikuwa na tatizo la kupumua. Yani wakati ikielekea katika hospitali ndipo ambapo iliweza kukutana na lori hiyo na kuweza kugongana uso kwa uso na kupelekea vifo vya wanafunzi hao wawili. Endelea kusubscribe na kuendelea kupata more updates zinazohusiana na matukio mbalimbali.
Ambulance na nini yani?
Lori, ambulance imegongana na lori.
Ambulance imegongana na lori.
Eh.
Sasa ndani ya ambulance kwa kuna nani na nani?
Kwa kuna wanafunzi wawili.
Walikuwa wanafanya nini kwenye ambulance?
Yaani kuna mmoja alikuwa amezidiwa ndani ya mjamzito. Ambulance ikaja kumchukua hospitali ya Mabibo. Na mwingine alikuwa anakunywa sijui.
Alikuwa
Amebana wanachukua.
Ndio.
Hata wakati wanamkimbiza hospitali, wamepita ile barabara ya Ubungo. Akakuta foleni, ikabidi ambulance ikachipuka ikapita upande mwingine wa magari.
Ndio.
Hata wakati wamepita kule magari yakaachiwa ya upande huo.
Ndio.
Wakakutana na lori uso kwa uso.
Aise. Kwa hiyo wanafunzi wote walikuwa wanne wakawa wamefariki.
Wanafunzi walikuwepo watatu ambao wawili wamefariki alafu na dereva.
Na huyo mjamzito
amefariki.
Kwa hiyo mwanafunzi tu mmoja ndiye ambaye amebahatika.
Amekuwa na mwanafunzi mmoja na nesi.
Yeye ana hali gani?
Hali yake mbaya bado.
Nesi ni mbaya?
Eh.
Nesi naye?
Nesi naye hivyo hivyo, bado yani. Polisi imekuwa kali sana. Sita amejua.
Hamna, sijaziona.